Mwanamke mmoja aitwaye Grace Hamis mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa kijiji cha Ntuntu wilaya ya Ikungi mkoani Singida, anadaiwa kufariki dunia baada ya kujinyonga katika tukio lililotokea Januari 1, 2026 majira ya saa 3 usiku nyumbani kwao. Kwa mujibu wa maelezo ya wazazi wa marehemu, chanzo cha tukio hilo inadaiwa kuwa ni msongo wa mawazo uliotokana na kususia kushiriki sherehe ya sikukuu ya mwaka mpya 2026 iliyoandaliwa na mdogo wake wa kike aitwaye Sabrina Hamisi. Sherehe hiyo iliyofanyika kijijini hapo.
Mimi naitwa Mwajuma Musa, mkazi wa Ntuntu.
Ndiyo. Pole mama kwa tukio hili, na hebu tueleze ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hii ya mwanao kuweza kuchukua hatua ngumu kama hii.
Asante. Asante. Mtoto wangu jana usiku kulikuwa na hafla ndogo ya mdogo wake, alitualika twende. Sasa yeye ndo alikuwa mleta habari kwamba mtaenda au la. Ni kama mara tatu hivi alikuja akawa anatuambia huyu mama yake amesema muende, mnaenda au vipi? Tukamwambia tunaenda. Sasa baada ya hapo tupo nyumbani na familia yote, yeye hayupo. Ikaingia giza, akaja akasema mnaenda, mbona usiku umeingia? Ngambia tunaenda kwa tunakusubiri wewe, na wewe unaenda? Akasema mimi siendi. Yeye akabaki nyumbani, si tukaongozana wote, familia yote kwenda kwa mdogo wake. Nilipofika pale palioni hapo karibu, yani hisia zikanituma vibaya, nikasema mimi nataka nirudi nyumbani, mbona sijisikii vizuri. Huyu mwanangu wa kwanza kaniambia mama, twende, kwani kuna shida gani? Nilipofika pale kwa mtoto wangu huyu wa mwisho, wakatukaribisha. Mimi nikamwambiaje, mimi sikai. Kaambia subiri chakula. Mimi nikamwambia sisubiri chakula. Wakanipa mboga tu kidogo nikala hapo, nimesimama nikabeba mjukuu wangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta mlango umefungwa kwa ndani. Sasa kuna dirisha moja halina kitasa. Nikasukuma likafunguka. Nikakimbia kwa jirani yangu pale, nikamwambiaje, mama na walau akaingie pale ndani sababu mlango umefungwa kwa ndani, nimebeba mtoto mzito, nataka nikamlaze. Kwa kweli yule mama hakusita, aliondoka mara moja na kumchukua mtoto wake kwenda kulala. Hapo yule mtoto alikuwa ni wa kiume. Kaingia ndani, kaingia dirishani pale, kaingia ndani. Taa ilikuwa imewaka sebuleni. Yeye akapitiliza kufungua mlango kwa ndani. Alipofungua mlango kwa ndani, mimi nikaona kama vile huyu mbona mwanangu kajibanza pale dirishani. Kuangalia hivi, nikamwambia mama one, njoo, njoo mama, Kulu amejifunga na mtandio, njoo tumfungue. Tukakuta anakoroma. Hapo tukamfungua, nikapiga yowe. Watu wakawa wamekuja mara moja hapo, wengine wana pikipiki. Tukawaomba tumtoe nje. Wengine wakasema sisi hatuwezi kumshika mtu, enda amefariki. Sisi tukamtoa na yule mama nje, nikamwagia maji. Naona hali ikawa sio nzuri, tukampakiza kwenye pikipiki, tukakimbilia kituo cha afya. Huko tukaenda, tukafika, tukapokelewa, akaenda kwenye vipimo. Nikaitwa mama, nikaenda. Alipopimwa BP ya mkononi, nikaona 0. Mimi nikaanza kulia. Nikaona mtoto wangu ameshafariki. Nikatoka nje. Nikatoka nje. Madokta wakasema sisi hatuna sehemu ya mochari, inabidi mtafute usafiri mpeleke nyumbani. Nikapiga simu kwa mwenye gari, akapokea simu, nikampigia kijana mmoja ambaye ni rafiki yake, akaniambia anakuja mama. Ndio wakakimbilia huko, wakaja na gari, tukaongozana nyumbani. Ndio ilikuwa mwisho wa maelezo yangu kuhusu na mtoto wangu. Asante. Asante.
Labda kuna kitu kingine ambacho labda kilimchukiza?
Hakuna.
Tena alibaki mtoto wake pale nyumbani mdogo, kamwambia wafuata kina bibi kule, nenda nao, yeye akabaki mwenyewe. Sasa alipobaki mwenyewe, tulivyofika huku Parioni, nikamtuma mjukuu wangu mkubwa, kamwambia hebu nenda nyumbani. Sisi tulimtuma nini? Nikamwambia mama nafanyaje? Kanambia yuko chumbani, sio anashikashika nini huko kwenye mabegi. Sasa na yeye hakuwa na wasiwasi, kaondoka, ndo tukaongozana tukafika kule. Ndio mwisho wa maelezo yangu.
Labda ameacha watoto.
Ameacha watoto watatu, mmoja anaenda form 1, mwingine anaenda darasa la 5, mwingine ndo anaanza darasa la kwanza.